Tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa ambapo tunatathmini matukio ambayo yanajiri katika ulingo wa siasa. Tunaangalia msukosuko ulioko nchini, visa vya ufisadi ambavyo vipo nchini. Wengi wanauliza upinzani uko wapi? Bado upinzani upo, na ndiposa pia tunataka kusikia kutoka kwako, nadhani bado kuna upinzani thabiti ambao unaweza kumulika na kuangazia utendakazi wa serikali. Na ndiposa tumewaalika hapa wageni studioni, ni watambulishe tena. Katibu mkuu wa chama cha ODM.
Naam.
ODM kipo ama kimekufa?
Sasa kingekuwa hakipo singekuwepo hapa. Haungekuwa unamhoji katibu mkuu wa chama cha ODM.
Naam.
Kwanza ningependa kwanza niseme inaonekana kana kwamba nyinyi mlio katika vitengo vya habari mlikuwa mmezoea aina fulani ama mtindo fulani wa upinzani, ya kwamba wakati ambapo kumekuwepo na mvurugano, mambo yanasemwa huku, mengine yanasemwa huku, chechekali zinatolewa hapo, mnaona kwamba kuna upinzani taifa hili. Lakini wakati ambapo imefika watu wanazungumziana bila ya fujo, bila ya cheche za maneno, mnaona labda hakuna upinzani. Jambo la pili, mimi nasikitishwa sana kwa sababu katika taifa hili inaonekana ni kana kwamba iwapo Mheshimiwa Raila Odinga hajazungumzia jambo, basi upinzani haujazungumzia jambo. Na nakumbusha Wakenya kila wakati kwamba ukiangalia kipengee cha 3 cha katiba yetu, ni jukumu la kila mwananchi kusimama na kutetea katiba ile na kuyazungumzia maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Lakini sisi tumezembea katika kazi hizo kwa sababu Wakenya wengi wanajua ya kwamba Raila Odinga yupo. Wakati mwingine nikiangalia zile mitandao ya kijamii, huwa nachekeshwa sana kwa sababu kila kinachotokea, badala ya Mkenya achukue jukumu lake kuyakemea yale ambayo anaona yakiwa ni maovu, unasikia anauliza mbona chama cha ODM hakijazungumzia hili, mbona ODM haijazungumzia hili. Jambo ambalo nawakumbusha kila wakati ni kwamba sisi sote ambao ni binadamu katika ulimwengu, wakati mmoja hatutakuwepo. Sasa iwapo Mheshimiwa Raila Odinga hatakuwepo, ni nani ambaye atakuzungumzia wewe, akutetee haki zako? Iwapo wewe mwenyewe ambaye Mungu amekupa hisia na amekupa maumbile ambaye yanakuruhusu wewe na wewe kuchangia katika mijadala ya taifa letu na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa, hautaki kufanya hivyo kwa sababu kwa kizungu wanasema umeoutsource maisha yako yote na mambo yote ya kutetea nchi yako na katiba na yaliyo yote mazuri kwa mtu mmoja.
Naam, tutakuwa tukizamia zaidi swala hili, lakini ningependa tusipuuze haya marekebisho ambayo yamefanywa.
Naam.
Labda nianze kwa wakili mwenzako Alutalala Mukhwana. Maoni yako ni yapi kuhusu haya marekebisho ambayo yamefanywa? Kwanza kabisa katika baraza la mawaziri tunaona Adan Mohamed amehamishwa, mwenzake Peter Munya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru amechukua wadhifa huo, na pia marekebisho ambayo yamefanywa kwa wale ambao wamependekezwa kuwa mabalozi. Maoni yako?
Kwa kweli asante Binti Kananu. Kwa kweli mimi ninapoketi hapa sioni la mno katika marekebisho hayo, kando na ya kwamba ni katika zile mbio mbio za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuipanga na kuipangua timu yake ya kufanya kazi, na labda kwa katika fikra zake ameona kwamba waliokuwa katika nyadhifa zile yabidi sasa wabadilishwe. Chukua mfano wa Mheshimiwa Aden. Maoni yangu mimi kama binafsi niliona kama ni mchapakazi mzuri katika ile wizara, na Mheshimiwa Munya akitoka ugavana akawa sasa ameletwa katika masuala ya Afrika Mashariki, sasa akapelekwa kule. Mheshimiwa Munya ni wakili kama sisi. Sasa ukiona ametolewa katika ile wizara ameletwa huku kwa biashara, yabidi tu tumwachie Rais Kenyatta. Anafahamu ni kwa nini yule wakili atatoka kule awe ni mwenye kuchukua nafasi ya Aden Mohamed ambaye tajriba yake kubwa imo pale pale ambapo ametolewa. Manoah Esipisu ni mzungumzaji mkuu wa serikali. Wajua kuzungumzia serikali si rahisi, na huenda ikawa kafika upeo wake. Rais kaamua kwamba sasa naye aende awe balozi na alete damu nyepesi na pia sura tofauti, maana kila mara unapozungumza kama mzungumzaji wa serikali ile sura inahusishwa na msimu fulani. Sasa huu ni msimu mpya, msimu wa uwiano na usawa, kama vile kakangu mdogo anavyosema kwamba kumebadilishwa namna mambo yanavyofanywa serikali na kiupinzani. Hivyo sura mpya nafikiri imeonelewa ya Kanze Dena pale, na huyu bwana apewe kazi nyingine.
Na, lakini kabla hujasonga sana, kuna tetesi ambazo tayari zimeanza kuibuliwa hasa kumhusu Adan Mohamed. Unaweza pia kuchangia kwa sababu ni wakati huu ambapo kuna zile wizara ambazo zimekuwa zikihojiwa kuambatana na masuala ya uagizaji wa sukari ya magendo kuja humu nchini. Wengi wanadai kwamba huenda ni mojawapo ya mijeledi ambayo wizara hiyo inaelekezewa.
Kuna ukweli wowote hapo?
Kabla hujaenda kwa
Na kutakuwa na athari zozote katika uchunguzi wa swala hili?
kakangu, mimi tukifuata hicho kigezo binti Kananu, nitaona hatutofua dafu. Maana iwapo ni kwa ajili ya wizara yake Aden Duale kutajwa katika sakata ya sukari, si yeye peke yake, wizara zingine zimetajwa. Juzi nafikiri jana nimeona Rotich wakisema kwamba yeye kahusika. Kwa hivyo tukianza kufuata mkondo huo, sioni tukifua dafu, maana wale wote waliotajwa hawajalengwa na hatujasikia serikali ikisema kwamba wanaandamwa. Mheshimiwa Matiang'i mwenyewe mwanzo karopokwa na kusema kwamba hii sukari iko na mercury, iko na kopa. Baadaye akasema pana, ilikuwa tu ni uzungumzaji wa ghafla, lakini baadaye tukakuta kwamba labda si hivyo, amefanyiwa nini? Kwa hivyo mimi hiyo barabara ukifuata naona kidogo miguu yangu haifuati hiyo barabara, lakini labda kakangu mdogo ana maoni tofauti.
Na unapochangia hayo maoni, tajia wengine kama Sarah Serem, Thuita Mwangi, Francis Muhoro, Manoah Esipisu, hao wote ambao wamependekezwa wawe katika nyadhifa za ubalozi na marekebisho haya ambayo yamefanywa, maoni yako.
Kwanza nitasema kwamba chini ya katiba ni jukumu la rais kuwateua wale ambao wanashikilia nyadhifa hizo, na sababu za yeye kuwateua mara nyingi huwa hatuhusishi sisi kama raia kujua ni sababu zipi zimepelekea yeye kumteua mtu fulani katika kitengo fulani. Jambo ambalo sisi haswa vijana tumekuwa tukililalamikia sana ni kwamba kila wakati ambapo tunaona orodha ikitolewa ya wale ambao wamechaguliwa kusimamia vitengo tofauti, tunaona majina yale yale ambayo tumeyazoea. Mtu kama Mheshimiwa Sarah Serem tayari amechangia kwa kukua kwa taifa hili. Ametoa mchango wake kwa taifa wakati kule ule amekuwa kama mwenyekiti wa ile tume ya mishahara, ya kwamba inatakikana na watu wengine, Wakenya wengine, kwa sababu tunajua kwamba kwa sasa idadi ya Wakenya inakaribia milioni 50. Watu wako ambao wana uwezo wa kutimiza majukumu haya. Itakuwaje kwamba wewe kuna ile wanaita kwa kizungu a pool ambayo wanazungushwa tu, wanatolewa kule ubalozi wa Uswizi, anarudishwa hapa, anapewa idara nyingine, anatolewa pale, anapelekwa kwingine. Mwangalie tena ndugu yangu Marwa, nao pia alikuwa pale Mombasa akiwa kamishna, sasa hivi ameingizwa katika serikali. Peter Munya vile vile. Na kakangu alivyosema, iwapo ingekuwa ni mijeledi, kwanza ule mjeledi mkali ungemchapa yule ambaye alitoa agizo la kuingiza sukari hiyo, na ni Mheshimiwa Henry Rotich, bila kuweka zile limits ama specifications za wale ambao wangeingiza sukari ile, viwango gani vya sukari vingeingiwa na vingeingizwa na standard gani ya sukari ambayo ingeingizwa. Kwa hivyo sidhani kama ni mambo ya mijeledi, lakini sababu za kiasili ni rais peke yake ambaye anaweza kutueleza.
Na bila shaka tunasubiri kuona majina hayo yakielekezwa, hasa wale wamependekezwa kuwa mabalozi yakielekezwa katika bunge la taifa kujadiliwa. Sijui nyinyi ni mawakili, hawa marekebisho katika baraza la mawaziri yatahitaji kuidhinishwa na bunge au hayo yanapita kupita? Hayo mabadiliko?
Kwa sababu ya kama yule ambaye wamebadilishana, kwa sababu tayari walikuwa wameidhinishwa na bunge, na bunge letu kwa kweli hakuna la msingi wanalozingatia. Yale majina yanaingizwa pale, kwa kizungu wanaita conveyor belt, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, ama rubber stamp, mshipi wa kupitisha tu, hamna lolote.
Mshipi wa kupitisha.
Hata tukisema kwamba leo hii warudishwe bunge, hakuna cha uzito wowote ambao tutaambiwa ni kipya kwa hawa watu kulingana na kazi ambao ama tajriba wanayo kufanya kazi ambao wamepatiwa.
Na unajua hiyo kauli yako ndio itaturejesha sasa kwa ile mada yetu kuu ya hii leo.
Naam.
So umetueleza majina yataletwa pale bunge ni kama yatapita tu kwa sababu ya kimya ambacho kiko wazi.
Naam. Naam.
Ni kama imekuwa ni kama uchi usiofichika kwamba ni kama upinzani umekimya sana ama umeisha nguvu.
Wacha nikukosoe. Wacha nikukosoe. Wacha nikukosoe Zubeda. Tumekuwa na shida hii kuanzia mwaka wa 2013 wakati ambapo Jubilee wamekuwa wakituambia wana tyranny of numbers. Kwa kusema kweli ilikuwa ni jambo la kuvunja moyo sana, kwa sababu hii ilikuwa ni bunge ya kwanza ambayo ilikuwa imepewa ile jukumu ya kutathmini ule uwezo wa wale ambao wanateuliwa kufanya kazi tofauti tofauti, na tulifikiria kwamba tutaona utathmini wa kina wakati ambapo haya majina yanaletwa bungeni, ya kwamba sababu na tajriba zao na uwezo wao wa kufanya kazi hiyo ungeweza kuangaziwa. Lakini hapo nyuma tuliona kwamba wakati hawa watu wanakuja bungeni wanapitishwa tu kwa sababu ni choice ama wamechaguliwa na Mheshimiwa Rais. Na kuanzia wakati huo bunge limemalizwa nguvu sana, kufikia kiwango ambapo hata wale ambao wanasimamia Kamati mbalimbali za bunge, majina yao yanatolewa State House, hawachaguliwi na wabunge. Mnaambiwa kama ni kamati ya kilimo, huyu ndiye atakuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Kwa hivyo bunge lilimalizwa nguvu kuanzia mwaka wa 2013.
Alutalala, ni bunge limemalizwa nguvu au ni upinzani umeisha nguvu?
Hili swala nimekuwa na fursa kulizungumzia na kakangu Paul Nabiswa katika kanda za siasa Afrika Mashariki. Na nafikiri swala la msingi kujadiliwa ili tuelewe kinachojiri sasa ni hivi vyama vya kisiasa chimbuko lake ni lipi? Maana kwa kawaida ukiangalia katika sayansi ya vyama na sayansi ya siasa, chimbuko lake ni kwamba kila chama huwa na nadharia fulani, philosophy huwa na nadharia fulani. Ukienda Marekani utakuta kwamba hao wanajiita Republicans wako na nadharia fulani, na hao wanajiita Democrats wako na nadharia fulani. Hivyo wafuasi wao si wafuasi kwa sababu anayeongoza ni Bush, ni wafuasi kwa sababu wako sawia na nadharia na mawazo na msimamo wa hivyo vyama. Tuje hapa karibu CCM, chama chake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vivyo hivyo. Twende Afrika Kusini, vivyo hivyo. Hapa kwetu tofauti, maana tangia tupate uhuru vile vyama vilivyokuweko kabla ya KANU ni vipi? Kikuyu Central Association, Kenya African Union. Wakati tumepata uhuru, chama cha KANU kikawa ni cha makabila makubwa, KADU kikawa na cha makabila madogo. Leo hii Zubeida, hakuna chama katika nchi hii kilicho na nadharia ambayo unaweza sema hii ndio nadharia ya chama. Japo katika manifesto hizo nadharia zipo. Ukweli ni kwamba mwenye chama ndiye kusema. Na ndio maana kakangu mdogo anasema kwamba wakati haya majina yatakapowasilishwa kwenye bunge, hamna la mno pale, watapitisha kwa sababu ni uamuzi wa kiongozi wa chama. Na ikiwa Rais Kenyatta ni kiongozi tu na wengine ni wafuasi na ni wenye chama, mbona hawampingi? Maana chama ni Kenyatta na Kenyatta ni chama. Na hili si katika Jubilee peke yake, hili liko hata katika vyama vyetu vingine vya upinzani. Leo hii iwapo utakuwa katika chama cha kakangu hapa ama kata kingine kile na uwe na mrengo tofauti, utakanyaga nje. Juzi tumeona wakati Mheshimiwa Alfred Keter na wenzake walipofurushwa kutoka katika kamati za bunge, si kwa sababu walikosea mtu, lakini kwa sababu misimamo yao ilikuwa katika ukinzani na wenye vyama URP mrengo wake. Kwa hivyo leo hii swala lako ni tuko na upinzani? Kinadharia upinzani upo, maana kwa ufafanuzi upinzani ni ile sehemu ambayo kwa kuchaguliwa na kwa msimamo inakinzana na chama tawala kiliko serikalini. Lakini kwa utendaji kazi, hata juzi Mheshimiwa Mudavadi amesema kwa utendaji kazi tangia Mheshimiwa Odinga asalimiane na Mheshimiwa Kenyatta kumekuwa na ulegevu. Na huu ulegevu usionekane katika mapambano barabarani na fujo anavyosema kakangu. Upinzani ni kuwa macho na kuangalia yale ambayo serikali inafanya yawe ni yenye kuiana na mahitaji ya wananchi. Kwa mfano, bajeti imepitishwa juzi. Hiyo bajeti inadhuru wananchi. Leo hii ukituma shilingi 1000 kwa Safaricom unalipa zaidi ya 10%.
Naam.
Hivyo upinzani ukweli, kwa maoni yangu, kakangu yumo ndani ataweza zungumza kwa undani zaidi, mimi nitazungumza ya nje. Kwa maoni yangu, tangia Mheshimiwa Raila asalimiane na Mheshimiwa Kenyatta, makali kidogo yamekuwa ni butu.
Shikilia hapo mtazamaji, tupate mapumziko kisha tutarejea tusikie iwapo kweli upinzani umekwisha nguvu au ni vile ambavyo wakili hapa anasema kwamba isichukuliwe kwamba Raila akinyamaza kwamba upinzani umekwisha nguvu. Wewe maoni yako ni yapi? Usiende mbali.